Mada ya leo inasema hali ya demokrasia nchini, unafiki na uhalisia. Na labda niseme kidogo tu kwamba rais wa Marekani wa 16 yule Abraham Lincoln ambaye alitawala kuanzia mwaka 1861 mpaka 65 alizungumza vizuri ili jambo la demokrasia ni nini, na mimi najaribu kuliweka tu kidogo kwa Kiswahili kwamba alisema demokrasia ni serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa ajili ya kutumikia watu. Sasa kama demokrasia ni serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa ajili ya kutumikia watu, ninapoangalia je, kuna uhalisia au ni unafiki kwamba Tanzania kuna demokrasia? Mimi nasema sioni hiyo demokrasia, na natoa mfano, naanzia hapo swala la Wamasai kule Loliondo, swala la Wamasai popote walipo, jinsi ambapo hasa huko Arusha wanavyoteseka. Na kubaliana na kaka Nshala kabisa kwamba kinachoendelea kule Loliondo kwa kweli ni ethnic cleansing, ni kusambaratisha kabila mojawapo Tanzania, na tafsiri yake kwa upana ni kusambaratisha wananchi wa Tanzania, ni kuwadharau kwa kiwango cha juu wa Tanzania wote, kwa sababu Wamasai na makabila mengine yoyote, haki zetu kama wananchi ni haki zetu. Ardhi zetu za asili ni haki yetu, kwa sababu tumezaliwa pale, ni sehemu yetu, na sidhani kama kuna mtu yoyote mwenye hayo mamlaka ya kumtoa mtu mahali ambapo amezaliwa, labda aamue kutoka mwenyewe sasa kwenda kuishi kwingine, lakini sio kulazimishwa na yeyote, kwa sababu tu anasema anajiona kwamba yeye ana madaraka makubwa, ana majeshi ambayo Watanzania wanalipa kodi ili waweze kuishi. Nadhani hilo ni jambo ambalo Watanzania wote tusikie kwamba kadri anapolia Wamasai, wanawake na wanaume, tujisikie kwamba ni sisi tunaumizwa mmoja mmoja kama hivi. Na nawaomba au majeshi ya polisi, kama wamezaliwa na mama, ni maanake mwanamke, kama walivyozaliwa Wamasai, watafakari majambo wanalowafanyia Wamasai na watambue, sijui kama nasikika Shangazi Maria,
Unasikika, endelea.
na watambue, nasema jeshi la polisi, jeshi la polisi kuanzia mkuu wake, kwa sababu linapata maelekezo ya wakuu wao kuanzia juu mpaka kwenye mkoa, mpaka kwenye wilaya, mpaka kwenye kata. Wanachofanyiwa Masai wa Tanzania, wajue kwamba wajiweke kama ni wao wanafanyiwa namna hiyo. Kama ni mama yake, wewe polisi unamfanyia, wewe unamfanyia Masai, awe ni mwanamume au mwanamke, unachomfanyia yule Masai mwanamke au mwanamume, kijana au mzee, jiulize kama angekuwa ni baba yako, kama angekuwa ni mama yako, kama angekuwa ni dada yako, angekuwa ni mtoto wako, angekuwa ni bibi yako, angekuwa ni mtu wa damu yako, ungejisikiaje? Kwa sababu kama wewe polisi huna damu, yaani huna uumwi na utu, basi jihesabu kwamba wewe si Mtanzania, kwa sababu wewe polisi umeapa kiapo chako sio kumlinda mtu aliyoko madarakani, sio kumlinda Mwarabu aliyokuja kupewa nafasi pale Loliondo au popote palipo pale wanapoishi. Ni ardhi yao ya asili na wana haki ya kuishi pale. Jiulize, kama ni wewe unafanyiwa hivyo, ungejisikiaje? Ungeumwaje? Je, kama ni wewe, je, usingechukua hata panga ukamkata anayekufuata hivyo? Wamasai wamekuwa wastaarabu kuliko wakati mwingine, na niwapongeze kwamba hawajakuwa chukua ila hasira ambayo wanaweza kuichukua. Wangekuwa wamechukua hiyo hasira, ingekuwa ni jambo baya linahesabiwa huko mahali ambapo wanafanyiwa hayo mambo. Naomba polisi mjitafakari upya, mjiulize nafasi yenu katika Jamhuri ya Muungano ni jambo ni nini? Ni kutesa wananchi wenzenu badala ya kuwalinda na mali zao?
Kama unajua kwamba unachofanya ni makosa, tambua kwamba Mungu yupo. Iko siku utateswa ukiwa hai hivyo hivyo, kwa sababu Mungu wa leo sio Mungu wa zamani, ni Mungu ambaye analipa hapo hapo. Unaweza ukalipwa kwa namna ambayo hutaweza kuamini. Wewe polisi unayeweza kutumwa, alafu ujiulizi, alafu ufikiri, kusoma kwako kote uweze kutambua kwamba kutesa binadamu mwenzako ni jambo baya, ujue kwamba utalipwa na Mwenyezi Mungu. Niwaombe wote ambao wanaweza kuhangaika kwa ajili ya sote ambao tunaweza kufanya lolote, iwe ni kuposti whatever, iwe kuandika chochote, iwe kuwapigania vipi, iwe kama wanasiasa walivyokwenda kama kina Lissu na dada Catherine na wenzao wote, mimi nawapongeza kwa sababu ni ujasiri na mapenzi makubwa kwa taifa lenu, na Mungu wa mbinguni atawalipa. Hakuna binadamu anaweza kuwalipa, kwa sababu kama tuna nchi hii inapaswa kuongozwa na chama cha siasa. Chama cha siasa kinachoongoza nchi kingekuwa cha kwanza kwenda kuangalia kwa nini kitu gani kinatokea kule Umasaini, ni kwa nini waraia wenzetu katika nchi yao waweze kuteswa namna hiyo, waweze kukosa amani namna hiyo, washindwe kufanya shughuli zao za maendeleo, kila siku wanaishi kwa hofu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo, yeyote achukizwe na hili jambo na alionyeshe wazi, iwe uko serikalini, iwe uko wapi, chukizwa na hilo jambo na uchukue hatua kwa namna unavyoona inafaa kwa ajili ya hiyo. Nadhani mimi nataka niwaombe Wamasai waanze maandamano wao sasa. Maandamano kikatiba ni haki yao. Wasimame mahali waseme tutakaa hapa mpaka hakuna mtu yoyote atatuondoa, na wasiogope kwa wingi wao, kama alivyo wakati Lissu amekuja, walikuja kwa wingi, na wakae pale wakidai kwamba wana haki ya kukaa katika nchi yao. Mwarabu hana thamani kama Mtanzania, hata kama atamkupa kuwa amewapa kitu gani yoyote ambaye atakuwa amedanganyika kutoa hicho kitu. Kwa hiyo mimi nawahamasisha Wamasai, nawahamasisha watu wote wasimame na Wamasai, kwa sababu wanachofanyiwa Wamasai, wanawake na wanaume wa umri wote, ni uvunjifu wa haki za binadamu, ni uvunjifu wa haki za Watanzania. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu achukue hatua na hadi jambo hilo liweze kukomeshwa. Hiyo nimezungumza.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani hatua tuchukue. Mwenye kuposti chochote Kiingereza, Kiswahili. Cha pili ninachotaka kuomba, kama kuna mahakama ya kimataifa, ni muombe kaka yangu Nshala na hebu ashirikiane na wanasheria wengine manguli, waweze kuona kama wameweza kufungua kesi za kimataifa kutetea haki za watu katika ardhi yao ya asili, kwa sababu haiwezekani watumie picha za ovyo kusema eti kwa nini Wamasai waishi na simba. Kwani tangu awali wakiishi na simba mlisikia wapi wakalalamika kwamba hatutaki kuishi na simba, hatutaki kuishi na tembo? Kwa nini wahamishwe leo ili tembo wawe huru waweze kukaa na Waarabu? Wapi na wapi jamani? Mbona uonevu na mambo ambayo hayafai? Yaani tunaonekana kama Watanzania hatuwezi kufikiri. Nadhani naomba kama tunaweza ikafunguliwa kesi, jamani, hebu tufanye, hata kama ni kuchanga, mimi niko tayari kuchanga, sitakosa 3,000, 4,000, 5,000, sitakosa. Nitahangaika, nitafanya chochote tu cha kufanya kazi yangu ya halali, talima, nalimaga mahindi, nafanya nini, nitapata hela, nitachanga. Wamasai wenzangu waweze kutetewa haki yao ya kuishi katika ardhi yao, kwa sababu kama hatukutetea Wamasai, tusishangae. Mimi ninakaa huku Dar es Salaam, eneo la Tabata, kesho inaweza kuwa tukaondolewa wote Tabata hapa na tukapigwa fimbo tukaondoka tu kwa sababu si eneo letu. Haya, tunakaa kama ni katika maeneo yetu ya asili, vijiji tunavyotoka, tutaweza kuondolewa hivyo. Sisi, mimi kwa mfano nakaa Kilimanjaro, ndio nyumbani kwetu pale Machame. Tunaweza siku tukakuta nyumba zetu zimebomolewa, tayari amepewa mtu, na sisi tunaambiwa ameni, mtahamishiwa popote mnapotakiwa, kwa wanapotaka wataka wewe, na watajengea hicho kibanda chako chao wanachotaka muende pale. Lakini watu wana haki ya kukaa mahali walipozaliwa, mahali ambapo pao pa asili, ni haki yetu. Nadhani wote tutambue hilo. Maumivu ya Wamasai kila mmoja hebu abebe, ajisikie. Lakini niwaambie walioko katika madaraka leo, ukiona amesimama mwanamke anaanza kutaja uzao wake, kwamba uzao wake umenyanyasika, watoto wake wanaliwa na simba, lakini wewe ulioko madarakani watoto wako wanalala ndani. Nilisikia ile clip nikaiona laana ya nchi. Na naomba walioko madarakani watambue Mungu wa mbinguni yupo.
Ndio.
Na wako watu wanasali, Waislamu na Wakristo wanasali kweli kweli kwa ajili ya taifa hili. Watu wasishupaze mashingo. Walioko madarakani wasifikirie kwamba kuwa na jeshi, hata Goliathi alishinda kila kitu, lakini iko siku aliangushwa na mtu ambaye hana chochote, ni kajiwe kadogo hivi kalimwangusha, wakati yeye alikuwa ni jitu. Naomba kila mtu athamini utu, kitu ambacho Mtanzania hutaki ufanyiwe wewe, usimfanyie mtu mwingine yoyote. Walioko madarakani wasifikirie kwamba ataishi miaka 500. Miaka ikizidi sana ni 100, ikizidi sana 120. 120 umetenda nini duniani? Hicho utakilipa hapa hapa duniani kwa kizazi utakachokiacha, utalipa unakokwenda. Mimi naomba kila Mtanzania ajue hivyo. Tuchukue hatua. Tuchukue hatua. Masai, maandamano ni haki yenu katiba, andameni tuone ya polisi, na hao polisi wakija kwenu waambieni nyinyi sio raia wa nchi hii. Si mna haki, si una haki kama nyinyi, nyinyi wa kutulinda hapa, tupata haki yetu ya kuwa. Kwani kuna simba alikimbia akamkimbia Masai? Na jumbe hizo zitoke wapi? Mbona sijaona mimi miaka yote nimeona Wamasai wakikuishi kule Arusha, mbona sijaona simba wakikimbia wakienda kukimbia Wamasai, na wako nao kila mahali. Kwa hiyo tuchukue hatua, na hiyo ni dalili mojawapo kwamba hakuna demokrasia katika nchi hii, kwamba kama Wamasai wanaweza kuondolewa katika nchi yao, wanazungumza hawasikii, walioko madarakani hawasikii, maana yake nchi haina demokrasia. Ikiwa na demokrasia, nchi nayo ambayo ni ya demokrasia, serikali yake inasikiliza watu wake na inatenda kwa maslahi ya watu wake. Mfano wa kwanza ndio. Mfano wa pili kwamba demokrasia ya nchi hakuna, sio wala halisi wala sio ya unafiki, ni kwamba haipo, kwa sababu angalia, yani ipo kama yani ni kubabaisha, yani kitu kinaitwa fake. Fake, kila kitu ni fake, fake. Demokrasia fake, maneno kwa ajili ya kutafutia funding huko isija za nini, ni fake. Na natoa mfano ufuatao wa pili. Nchi yoyote duniani, sijui kama nasikika speaker,
Unasikika, endelea, endelea.
nchi yoyote duniani ambayo serikali yake imetokana na wananchi, kwa maana wamechaguliwa kupitia sanduku huru la kura, inajali wananchi wake, inasikiliza wananchi wake na kusikiliza, na inaacha vile vyombo vya kusemea vya kuifanya serikali iwajibike vifanye wajibu wake. Mimi ni mwanahabari na wako wanahabari wenzangu wengi hapa Tanzania, wengine wameacha kazi tangu sheria hizi zimewekwa kwa ajili ya kufinya uhuru wa habari. Vyombo vya habari vingi sasa hivi havifanyi kazi. Na nakumbuka wakati rais wa sasa alipokuja madarakani, wakati akiongea na waandishi wa habari, na nikaona waandishi wa habari wanacheka, lakini walicheka, nafikiri walicheka kwa kutokujua kukumbuka wala wajibu wao, kwa sababu kama mkuu wa nchi au kiongozi yoyote atataka waandishi wa habari wa mtengeneza mgongoni, sijui mnapozungumza lugha rahisi au lugha nzuri, kwamba ukae na ucheke na mwandishi wa habari na mwandishi acheke na kiongozi, wakati kuna maovu yametendwa labda na viongozi. Hapo sio mwandishi wa habari wala sio mwanahabari. Kazi ya mwanahabari ni kuandika habari ambazo zitaonyesha rasilimali za wananchi zinatumika vipi, na kama kuna matumizi mabaya, wanaandika habari za kuwajibisha, ambapo vinapoandikwa wale wa kuwajibika serikalini kwenye uongozi wanawajibika. Ndio wajibu wa vyombo vya habari. Lakini hizi sheria ambazo zimewekwa, maana yake hakuna demokrasia, hakuna uhuru wa vyombo vya habari, hakuna vyombo vya habari ambavyo vinafanya kazi ya wananchi, ya maendeleo ya wananchi. Mimi ninashangaa, nilimwambia waziri wa habari ajiuzulu, sijui kama alinielewa. Yani kama ni mimi ambaye nasimamia, yani kama ni mimi ni waziri nimepewa, nione kwamba kuna mtu ananiambia kwamba hizo sheria ziwepo, ningesema kabla sijakubali waziri, mnanipa muda ndani ya miezi 6, kama hizo sheria hazikubadilika, na mimi naacha hiyo kazi nikaenda kufanya kazi nyingine, kwa sababu sio lazima ukawa waziri katika nchi waziri wa habari Katika nchi ambapo vyombo vya habari, mainstream media, radio na television zinakuwa hazifanyi kazi ya maendeleo ya Watanzania. Kwa maana yake ni kwamba wanafanya hizo vitu ambavyo vinarudisha maendeleo ya Watanzania nyuma. Fedha za Watanzania zinapotea, CAG anaripoti kila wakati, skando zinatokea, watu wanachukua pesa mabenki kuu kila mahali, zinanufaisha kikundi kidogo cha Watanzania, wakati mamilioni ya Watanzania yakibaki mafukara. Hii ni laana ya nchi. Kwa hiyo waziri atambue yeye anasimamia laana, asimamii maendeleo ya taifa, kwa sababu alichukua Biblia kama ni Mkristo au alichukua Kurani kama ni Muislamu, akaapa kwamba atatumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake wote, sio kikundi cha viongozi ambao wako madarakani. Nasikika Spika Maria?
Ndio, ndio shangazi, endelea.
Kwa hiyo huyo nachotaka kumwambia waziri wa habari, kukaa kwake kwenye madaraka kwamba anapata mshahara mzuri, kazi yake sio kumtumikia, namna nzuri ya kumtumikia rais, kama anataka kumtumikia rais, ni kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinatoka, vinaandika habari zile ambazo zinafichua maovu yanayofanywa na watu mbalimbali, yanayofanywa na makampuni haya ambayo tumewapa hawa wanaotoka huko, tumewapa madini, tumewapa mabuka, tumewapa kila kitu, tumewapa kila kitu, wasimame wao. Ndio kazi ya vyombo vya habari, na vifanye kwa uhuru, na habari zote zitangazwe ili serikali iweze kuona wapi kuna shida, itumikie nchi yao kwa ajili ya nchi yetu. Jamani, tuipende nchi yetu. Nimesema Watanzania, mtu asitafute kwamba eti kishafika kwenye siasa, ni mwanasiasa, yuko kwenye serikali ya madarakani, kwamba yeye amefika. Hebu tuipende Tanzania kuliko kitu chochote, na tuwapende Watanzania wetu kuliko vyote, na tuwe critical kwa nafasi zetu tunazopewa. Si lazima, kwani mtu, mbona watu wengi tu wako huku mtaani hawana ajira, lakini wana survive. Inakuwaje waziri unasimamia, unasema unasimamia vyombo vya habari kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini wewe kumbe unasimamia visitangaza habari mbaya yoyote? Serikali itafanyaje wajibu wake wa kuhakikisha kwamba fedha za nchi au rasilimali za nchi zinatumika kwa ajili ya wananchi kama vyombo vya habari havina nafasi la kufichua? Alafu anatoka waziri anasema chombo kilichozuiliwa kitoka hadharani kiseme hivi hivyo. Vyombo siku zote vilikuwa vinafanya kazi miaka ya nyuma, ni leo tu viache kusema kama havijazuiliwa na vinafuatwa kimoja kimoja. Yaani huyu waziri wa sasa kazi nzuri amebakia hapo kwenye hiyo wizara ni kwa sababu anaweza kupiga simu kwa mwandishi yoyote, kwa chombo cha habari chochote kumintimidate. Watu wana haki, na watu waandishi wa habari wana haki ya kuogopa. Wewe waziri mzima unapompigia kama mtu, hiyo story shusha haraka kwenye blog, shusha nisione hiyo studio. Huyo mtu anakuja studio sasa hivi asiende huko, akiendelea utaona kama hiyo kazi yako itakuwepo. Nani hataki kula? Yeye anabaki yuko madarakani pale waziri ili ale, ili apate mshahara. Ingekuwa apate, kwa nini ajiweke katika nafasi hiyo? Vyombo vya habari ni industry kama industry yote, ikifanya kazi yake na kwa ajili ya taifa inaweza. Tumebaki kubaki na vyombo vya habari kwa ajili ya mziki, kuhubiri injili, kufanya nini, ndio vyombo vya habari katika nchi. Alafu tunasema tuna vyombo vya habari vingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. No, ni lazima tusimame na tumuambie yule ambaye na namwambia waziri kwa sababu ndiyo mwenye mamlaka hayo, alipewa hiyo, asimame kwa ajili ya wananchi. Akiona vyombo hivyo havifunguliwi, kama ametoa hiyo sauti, ajiuzulu, aseme mimi nimefanya hivi, nimeshindwa, naona nijiuzulu. Ndio tutajua kwamba huyu kweli ni kiongozi na nchi ina demokrasia, kwa sababu kiongozi mmoja huyu ameona demokrasia ipo kwa ajili ya wananchi, amejiuzulu. Lakini sijaona kiongozi anajiuzulu, yuko tu, ina maana wanatumikia nani maisha yao tu ambayo sio sawa sawa kama Watanzania. Tuipende Tanzania kuliko tunavyojipenda wenyewe. Tunapopenda wenzetu kuliko tunavyojipenda wenyewe, tunaitengeneza Tanzania ambayo ni bora, ambayo sisi itakuwa na manufaa kwetu leo na siku zote, mmoja mmoja na kama kundi na kama mamilioni ya Watanzania. Namna nyingine ambayo nimeona ya tatu, Spika Maria, ambayo nimeona kwamba demokrasia yetu ni feki, wala sio halisi, wala sio unafiki, ni feki, yani bandia.
Ndio, ndio,
Neno hilo ndio muhimu nataka kusema, ni bandia, yani sio kitu hakipo, hakuna reality yoyote wala ya nini wala nini, ni bandia. Maana kitu bandia ndio hicho, si ndio? Kwamba ukiangalia kama demokrasia ya vyama vingi, maana yake ni kuwa na vyama vingi ambavyo roli ya vyama shindani ni kucheki utendaji wa chama kilichoko madarakani na serikali yake, na kuhakikisha kwamba kinafanya kazi yake vizuri kama inavyofanya media, lakini katika approach tofauti.
ndio, ndio,
Wao wana approach kwa kuwa na mikutano ya hadhara, kufanya nini, na waandishi wa habari kwa ajili ya kuripoti kinachozungumzwa na yeyote, iwe serikali, iwe vyama vya upinzani, iwe watu binafsi, iwe yoyote, watu wa madhehebu ya dini, mashirika sio ya serikali, vyovyote, private sector na kila mmoja, ndio kazi ya media. Lakini vyama vya siasa ni kwenda kuangalia kule kwa wananchi, je, hali yao ya maisha vipi, ili kuweza kuona chama kilichoko madarakani sera zake zinaleta manufaa gani kwa wananchi na kuibua hizo kero za wananchi. Mbona sioni vyombo vya habari vikitangaza hizo habari, si ndio? Lakini zaidi niseme, mbona hivi vyama shindani vinafanya hizo kazi zao katika figisu kubwa sana, kwamba polisi wanakuwa kila saa wako, yani unafikiria kwamba ni wahaini kila saa. Nisikia wakati fulani tuko kanda ya Ziwa wakisema amepanga kutengeneza mabomu kwenye mkutano wa chama gani? Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ili waonekane kwamba kuna matatizo. Sasa hawajui kwamba hawa polisi hawajui kwamba hawa chama shindani kama Chadema na vyama vingine vyovyote vikifanya mkutano wa hadhara na wananchi, maana yake ndio vinachochea maendeleo ya nchi. Kwa hiyo havipaswi polisi kwenda kuwafanyia harassment ya aina yoyote. Kwa hiyo mi nadhani polisi wajifunze wajibu wao pia, na waache kuwa waoga wa kuwaambia wakuu wao. Yeyote anayewaambia wamuulize, ni kwa nini unatuambia hivi? Kiapo chetu ni kwa ajili ya Watanzania wote na jamhuri yetu. Kwa nini tuzuie maendeleo ya nchi kwa kwenda kuzuia vyama vya siasa vifanye wajibu wao, sijui nani wasifanye wajibu wao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja akiweza kusimama, polisi akisimama kwa nafasi yake, aka challenge, akahoji kama amepata oda kutoka juu, mkuu wako anakuambia, unamwambia mkuu, lakini nafasi yetu, kazi yetu kikatiba ni hii. Mbona sijaona hata polisi mmoja siku yoyote akajiuzulu akasema hapana, mimi nadhani lazima nisimame kwa ajili ya Watanzania kwa sababu tunachokifanya sicho. Kwa nini tunakuwa kama kweli kama sio watu wa Tanzania? Jamani, nauliza, ule uzalendo wetu tuliokuwa nao miaka ya nyuma wakati wa chama kimoja umeishia wapi? Tunawezaje kurudisha vyuo vyetu? Huyo waziri wa elimu anawezaje kusalia ikarudi? Na Watanzania wa kawaida tunawezaje kurudisha? Na vyama vya siasa, sijui kama huko mnakwenda mtaani mnazungumza na wananchi umuhimu wa kuipenda nchi yao kuliko chochote. Manake tusiporudi kuwa Watanzania, jamani, nchi yetu hii tunaiangamiza wenyewe. Hatuna pa kwenda pengine jamani. Nchi yetu ni Tanzania peke yake, hatuna nyingine. Na Watanzania wote tuna haki ya kuishi katika nchi yetu, kila mmoja afanye wajibu wake. Vyama vya siasa kazi yao ni ku shape government, chama kilichoko madarakani na serikali yake. Vyombo vya habari kazi yao ni kufichua maovu yanayofanyika ili serikali ione, ifanye wajibu wake. Sasa kwa nini tukae maisha ambayo alafu tuseme tuna demokrasia wakati ni fake? Kwa sababu vile vitu vinavyotakiwa kufanyika katika democratic country havifanyiki. Haya, unaona eh? Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati wa kusimama. Vyombo vya habari visimame. Sijawahi kuona wanahabari pia wakisimama kama zamani, waseme hatuna demokrasia, tunaandamana leo na tunaandamana kwa sababu ya hiki. Tumebaki sisi tukichekeana na kuwa sehemu ya kuongea vitu ambavyo havina msaada wote kwa taifa letu. Hiyo yote ni kwa sababu tumekuwa binafsi kuliko mtu anafikiria akiongwa trip ya kwenda sijui wapi hapo Dubai, akirudi akipata vile vipasa kidogo, labda atakula yeye na familia yake miaka 5 10, basi amefika. Watanzania wengine wakifia kule haoni sababu, lakini hajui kama anabeba laana ya nchi, kwa sababu ukiwa unapata leo tena umepata kwa ajili ya fedha za rushwa, una laana kubwa kwa kizazi chako, kinaanza cha kwako kwanza, alafu vizazi vingine na waandishi wengine kama kundi wanakuwa wanabeba pia. Kwa hiyo nadhani hiyo, na polisi the same, na hata wanasiasa pia, kama kuna wanasiasa feki kwenye vyama feki ambapo havifanyi hizi kazi kwa uaminifu. Kwa mfano kama vyama vya siasa vimekubaliana kwamba kusiwe na uchaguzi, tusikubali uchaguzi kabla hatujaona katiba mpya au kabla hatujaona kitu ambacho kitaruhusu uchaguzi huru. Kila chama chochote cha siasa ambacho kinakiuka hicho, ujue huyo hao walio kwenye chama vya siasa waambieni kabisa kwamba wao ni Watanzania feki, sio Watanzania halisi, wajue, kwa sababu tuzungumzane na tuhesabiwe mmoja mmoja. Kati yetu feki ni nani na kati yetu feki sio nani.
bila kujali cheo chake, bila kujali nafasi yake. Kama Ananilea ni feki, nimesimama na feki na niambia Ananilea umeanza kuwa feki. Umeanza kuwa feki, wewe sio Ananilea wewe. Tulikuwa tunakujua wewe ni feki. Wewe sijui chama gani, si wewe ni feki. Wewe haukuwa hivi, wewe ni feki sasa. Tayari umeanza kupoteza mwelekeo. Rudi kwenye nani, tumikia wananchi kwa nafasi yako. Hivyo hivyo na vyombo vya habari kiambiwe kimoja kimoja na mwandishi mmoja mmoja kwamba wewe ni feki, haufanyi kazi yako kama mwandishi. Wewe ni mwanasiasa feki, angalia wewe unatafuta hela tu. Kila mmoja aambiwe na aambiwe kwa uwazi, kwa sababu tusipokemeana hatutafika. Mkuu wa nchi vile vile aambiwe, aweze kuelewa, mradi asitukanwe sijui nini maneno machafu. Aambiwe ukweli na kwa ukali, na kila mtu amwambie mwenzake ukweli na kwa ukali. Tukienda namna hiyo tunaweza kuifanya nchi yetu ikaenda vizuri vizuri sana tunakokwenda. Na niseme mfano mwingine pia ambao nataka kuzungumzia kwamba ni mfano kwamba nchi yetu hatuna demokrasia, sisi tuna fake democracy, ni swala hili la bandari. Swala la bandari limezungumzwa na nimezungumza hata space ile ya majuzi yale, sio ya juzi, sio iliyopita mwishoni mwa wiki, kwa sababu hiyo sikuweza kuwa hewani, sijui nikamata vipi huku kwenye mtandao. Lakini hili swala la bandari ni uhalisia mwingine kwamba nchi yetu haina demokrasia.
Pole sana.
Yaani tuko ni demokrasia feki, kwa sababu kama ilikuwepo demokrasia kwamba ni serikali ya chama CCM ambayo inawajibika kwa wananchi wake kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake na imechaguliwa na wananchi wake, ili swala la bandari ilikuwa mkataba ulishavunjwa. Sasa kama limeshavunjwa, kama ungekuwa ishavunjwa, tusingekuwa sasa hivi wananchi wanajiandaa kwa maandamano, kwa sababu tayari tumeshakubaliana. Kama mlimsikiliza huyo ule wakili wetu Mabumbusi na wenzake waliotuongoza kule kwenye mahakama, na kwamba mahakama ilitoa kabisa kwamba ule mkataba ni mbaya, walishindwa tu kutamka kwamba nini, kwamba bunge lilizia kwa makosa kwa sababu hiyo. Lakini imebaki sasa ni mamlaka ya wananchi. Mamlaka ya wananchi wametangaza kabisa kwamba ndani ya siku 30 wanasubiri Waroma wamalize kusoma waraka zao kwa wiki walizozitangaza, lakini wameipa serikali muda wa siku 30 waweze kulifuta hilo limkataba sore. Kama hawakufuta, wameshatangaza kabisa kwamba kuna maandamano ya wananchi wote Tanzania yote. Ninachotaka kuomba haya maandamano, kwa sababu ni maandamano ya amani, kwa sababu ni maandamano ya amani, kila anayeweza kushona nguo nyeupe kwa ajili ya maandamano haya ya amani Tanzania ashone. Kila au anayo ya kwake, hata ya zamani, hata fulana, tunavaa nguo nyeupe kwa ajili ya maandamano ya amani katika nchi yetu. Maandamano hayo ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mkataba wa bandari uvunjwe, na sababu ya pili tunataka katiba mpya sasa, kwa sababu tayari tulishafika pale kwa ile rasimu ya Warioba ilikuwa ni ya kumalizia tupate katiba. Process inaweza hata ikachukua hata miezi 6 kama tuna commitment, tunapata katiba mpya. Inawezekana kwa sababu ziko nchi zingine duniani zilikuwa zimefika sehemu hiyo kama hiyo, zikachukua hata miezi miwili mitatu zikamaliza. Kwa hiyo maandamano hayo kila Mtanzania atoke, na niombe jambo moja, kama Maria Space tunaweza kulifanya na wanasheria na yoyote ambaye anahangaika na maandamano wanaoyaongoza, wawaombe maaskofu wetu wacha Mungu wa kweli, wa dhehebu la dini la kweli linalojali maslahi ya watu ya kimwili na kiroho, kanisa ambalo limeonyesha mfano wa kutumikia wananchi kiroho na kimwili, kanisa la Katoliki Tanzania, maaskofu wake wote na wawe mbele yao maandamano, wawe na makanzu yao, waongoze yale maandamano. Nadhani polisi wafuate wao ni kuhakikisha wana brass band ya kutupigia mziki na maneno mazuri kwamba tunadai nini, tuweze kuwa na maandamano ya amani ili jambo linalotakiwa Tanzania kwa ajili ya kuleta mabadiliko tunayotaka yawepo, na wananchi wote wa Tanzania ambao sio feki, yani wala wanaamini wao ni Watanzania, kwa sababu kuna Watanzania feki wakisikia kitu wataweza hata kulazwa hospitali, waseme mimi nilikuwa nimelazwa sikuweza kuwepo siku ya maandamano. Woga tu wa bure.
Kwa sababu ni lazima kila mmoja wetu ajue katiba inaturuhusu kwamba sisi wananchi wa Tanzania ndio wenye mamlaka ya mwisho, na kwa umoja wetu ndio tuna mamlaka kuu kuliko yeyote mwenye kusema anamiliki jeshi. Jeshi la wananchi wa Tanzania ni jeshi la wananchi wa Tanzania na sio jeshi la viongozi wa Tanzania. Wamekula kiapo hilo. Askari polisi na wengine wa magereza wote wamekula kiapo kwa ajili ya Watanzania. Tukiweza kusimama kwa ajili hiyo wote, tutakuwa tumeikomboa nchi yetu, na pa kuikombolea nchi yetu sasa ni hapo kwenye maandamano ya amani. Nasisitiza maandamano ya amani, na amani hiyo tuionyeshe hata kwenye mavazi yetu tukiweza. Sio lazima mtu ana hela ya kununua akanunue, hata kama ni nguo yako ya zamani nyeupe fulana hata imeingia madoa, tuvae, tuingie hapo barabarani kwa amani. Mtu asichukue kitu chochote zaidi ya yeye amekaa hivyo, labda na simu yake kisha. Na polisi wanatulinda. Tunaongozwa na maaskofu wa kanisa Katoliki. Waaskofu wa makanisa mengine waunge, kama hawaungi tutajua nao ni Watanzania feki, manake wapo. Hey, wapo kwa ajili ya Tanzania. Kama hawapo kwa ajili ya Watanzania hawafai pia wajihesabu kama hawapo. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa rai yangu, lakini zaidi nilikuwa nataka kusema jambo gani lingine, kwamba Maria Space nafikiri tunaweza kusaidia pia katika, nimesema kwamba tuendelee kuhamasisha watu, lakini kwa Maria Space naomba vijana wale ambao wako creative katika kuanza kuandika jumbe, hebu wawasiliane na hao wanaoongoza jinsi ya kuandamana, ili tupate jumbe, clips ndogo ndogo za kuhamasisha Watanzania kwamba kuna maandamano ya amani nchi nzima siku 30 kuanzia hapo, yani muda wowote wajiandae ili kila Mtanzania aweze kushiriki, kwa sababu ni jambo letu wote, ni Watanzania wote tunaumia, ni Watanzania wote tunaumia pale ambapo ripoti ya CAG ya mwaka huu haijawahi kuzungumzwa na bunge mpaka leo, lakini yako matrilioni ya fedha za Watanzania yametafunwa na wachache.
Sawa sawa.
Na hata sasa yako matrilioni ya fedha za Watanzania, kodi za Watanzania zinatafunwa. Hebu Watanzania wote tuwe na clip za kuweza kuhamasisha, kwa sababu hivyo vyombo vya mainstream wamevifanya ni vya kwao, lakini tuendelee huko kwingine, na ikibidi kila kanisa mpaka kanisa hili la Katoliki na makanisa mengine na Waislamu pote wahamasishane, kwa sababu ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwamba maandamano yao tutoke Watanzania wote wote, na tukitoka wote tutakuwa tumeikomboa nchi yetu, tumeisaidia nchi yetu, tumewasaidia walioko madarakani waweze kuongoza nchi katika misingi ambayo inapaswa. Hiyo mimi ndio ilikuwa kwamba ni jambo kubwa tulifanye, na tulifanye kwa namna ambavyo tunaweza. Na Spika, kama utaruhusu, ili jambo la maandamano tulirudie kila wakati katika space yetu tangu sasa mpaka maandamano yatakapofanyika, ili kila mmoja atambue kwamba kuna maandamano, kwa sababu tusipozungumza sisi watu wengine hawatajua kwamba kuna maandamano, kwamba klipu hizo zitembee kila wakati kwamba kuna maandamano ya amani kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la bandari, kwamba lazima mkataba ule ufutwe na lazima ile mikataba mingine 36 iweke hadharani ili wananchi wajue kwamba kuna nini. Na maandamano hayo, sababu ya pili ni kutaka katiba mpya pale ambapo ilikuwa imeachiwa na ile rasimu ya Warioba ipate kamati maalum ya wataalamu tuweze kupata katiba mpya mapema iwezekanavyo, ili Watanzania tuweze kupambana na makuadi wa dunia ambao sasa hivi Tanzania imekuwa ni mali yao kuliko sisi Watanzania. Naomba niishie hapa.
Asante sana shangazi, shukran sana. Tunashukuru kwa ushauri wako pia kwa mchango, na huo ushauri wa maandamano ni mzuri sana, tutaendelea kusisitiza pia na.